Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Felix Tshisekedi atangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kukiwa na maswali mengi kuhusu matokeo. Makundi ya waasi kaskazini mwa Syria yaripotiwa kukubaliana kusitisha mapigano baada ya wiki mbili za makabiliano. Tutatazama jinsi watoto wanavyotengwa kutokana na sababu za kiafya nchini Kenya na hatua zinazochukuliwa.
Huyu mpaka tumulee. Hata kama ni kuhama huku hakunyeshi mvua kwa sababu ni nyumbani, itabidi tuhame.
Na katika michezo, wakati ratiba ya michuano ya Australia Open yatolewa, wacheza tenisi wakamatwa kwa kupanga matokeo Hispania.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Baada ya mamilioni ya watu kushiriki katika uchaguzi uliosubiriwa kwa muda mrefu wa kuchagua rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tume ya uchaguzi imemtangaza Felix Tshisekedi, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, kuwa ndio mshindi. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea Afrika ya Kati kwa rais kukabidhi madaraka kwa amani kwa mgombea wa upinzani. Mwandishi wetu Mbelechi Msoshi ana maelezo zaidi.
Shamra shamra jiji Kinshasa, ambapo wafuasi wa upinzani wanasherehekea ushindi uliotangazwa Felix Tshisekedi aliyenyakua kura milioni 7.
Tulikuwa tunasubiri mtu anayesikiliza watu. Kwa hiyo hapa watu wameonyesha hisia zao kwa kupiga kura. Hii ni demokrasia.
Ni wazi Tshisekedi atakuwa rais wa Kongo nzima. Nina furaha mno, nataka kurukaruka na kulia pia.
Baadhi ya wachambuzi wanahisi bado Rais Joseph Kabila atakuwa ana ushawishi kisiri.
We already understand that he still doesn't really want to go.
Tayari tunafahamu kwamba bado hataki kuondoka. Anataka kuwa na udhibiti wa mfumo mzima na makubaliano haya yatamwezesha hilo.
He still needs to have a control on all the system and
Swali sasa litakuwa watu watafanya nini?
Kanisa lenye nguvu la Kikatoliki nchini humu lilisambaza waangalizi siku ya upigaji kura, wanadai mgombea mwingine ndiye angeshinda. Wakati mgombea wa chama tawala Emmanuel Ramazani Shadary amekubali matokeo, mgombea mwingine wa upinzani Martin Fayulu amekataa kukubaliana na matokeo hayo na atakata rufaa katika mahakama ya kikatiba. Shinikizo lote sasa linaikabili mahakama watakaoshughulikia changamoto zilizopo na kutangaza mshindi rasmi. Mbelechi Msoshi, BBC, Kinshasa.
Naam, tuungane sasa moja kwa moja na mwandishi wa habari Ezekiel Kamwaga ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa matukio ya uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Ezekiel, karibu sana. Watu wengi hawakutarajia Felix Tshisekedi kupata ushindi, na wewe umeshtushwa na matokeo haya?
Nimeshtushwa kwa sababu ukizungumza na Wakongo na kama ulikuwa unafuatilia matangazo na vyombo vya habari vilikuwa vinaripoti habari za ule uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, utaona kabisa mgombea aliyekuwa anapewa nafasi kubwa ya kushinda alikuwa ni huyu Martin Fayulu. Kwa hiyo matokeo haya ya ushindi wa Tshisekedi kidogo yameleta mushkeli kidogo.
Unafikiri kitu gani kimechangia kupata ushindi Tshisekedi?
Kwanza kuna la kwanza ambalo alipingiki na watu wengi ni kwamba Tshisekedi anatoka katika familia ambayo ina historia ya harakati pale Kongo. Baba yake Etienne Tshisekedi kwa muda mrefu alikuwa mpinzani wa Rais Mobutu Sese Seko, na hata uchaguzi mkuu uliopita wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Tshisekedi pia alishindana vizuri na Rais Kabila na matokeo pia yalikuwa na utata. Kwa hiyo kuna hiyo historia, lakini kusema kweli utata uliopo ni kwamba wagombea ukiwatazama ukiwapima mmoja mmoja, Shadary ukimwangalia Fayulu na ukimtazama Tshisekedi unaona Fayulu ndio alikuwa na nafasi kubwa sana. Sasa kilichotokea matokeo, na kama utawasikiliza baraza la maaskofu wa Kongo CENCO, ambao walikuwa na wafuatiliaji wao karibu 40,000 nchi nzima, na wanasema taarifa zao za ndani kabisa kwamba katika ile Ufuatiliaji wao wa matokeo wanasema makosa ni labda 1% tu ndio wanakuwa na makosa. Kwa hiyo wana matokeo watu wanavyoonekana, na ndio maana watu wanashangaa kwa matokeo haya ambayo yameshatangazwa, inakuwaje Tshisekedi anaweza kupata matokeo mazuri kuliko Fayulu ambaye inaonekana alikuwa na wafuasi wengi, lakini pia watu ambao wamekusanya matokeo ingawa hawasemi waziwazi kwamba mshindi ni Fayulu, lakini wanasema inawezekana kuna mshindi mwingine, na bila shaka inaonekana Fayulu ndo ana nafasi kubwa kwenye hili.
Na sasa nini mustakabali wa Fayulu, kwa sababu matokeo haya yanaonekana kama yataendelea kusimama? Atakuwa na mwelekeo gani? Atafanya nini?
Kwanza kuna mawili, nilikuwa naangalia taarifa ya habari wakati wanaongea na hisia za Wakongo. Wakongo wengi kama leo angetangazwa mshindi ni Emmanuel Shadary, nadhani kungekuwa kuna fujo. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanadhani kwamba huyo ni pandikizi la Rais Kabila. Kwa hiyo amepata mgombea ambaye sio pandikizi la rais moja kwa moja, lakini pia sio waliokuwa wanamtaka. Kwa hiyo watu wameamka leo wanashindwa kulaumu sana kwa sababu mgombea aliyopata wanajua sio yule ambaye alikuwa hamtaki kabisa, lakini amepata mtu ambaye hamtaki. Kwa hiyo hii hali pia inaweza ikaathiri hatima ya Fayulu kwa mbele safari, kwa sababu wananchi wanaweza wakaamua kukubali matokeo kwamba jamani, badala ya kwenda kwenye fujo angalau kapata mtu ambaye wanaamini pengine kuwa mtu wa Kabila. Lakini la pili ambalo nadhani pia ni changamoto kubwa kwa Fayulu, Salim, ni kwamba alishasema kwamba yeye hana imani na mahakama za Kongo, na akasema nyingi majaji ni watu wa Kabila, hana imani nao. Kwa hiyo nadhani naye pia ana wasiwasi kwamba kama kweli akipeleka imam mahakamani anaweza akapata haki anayotaka. Kwa hiyo kuna wasiwasi pia kama kweli mahakama ya Kongo inaweza ikamtendea haki Fayulu kama kweli matokeo yatakuwa kama ambavyo yanaonekana kupitia uangalizi wa Kanisa Katoliki la Kongo.
Ezekiel Kamwaga, asante sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Shukrani sana kwa maoni yako hayo kuhusiana na uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuipata moja kwa moja kupitia simu yako hiyo ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Utapata kila kilichotokea katika uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa mashauri ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema Marekani inaazimia kuondoa ushawishi wa Iran nchini Syria. Akitoa hotuba muhimu mjini Cairo juu ya sera za Marekani kuhusu Mashariki ya Kati, Bwana Pompeo amesema nchi yake itatumia njia za kibalozi kufanya kazi pamoja na washirika wake ili kuondoa chochote kuhusu Iran. Waziri Mkuu wa Hungary mwenye siasa za mrengo wa kulia Viktor Orban ametoa wito tena kutaka Ulaya iwe na msimamo mkali kuhusu wahamiaji. Bwana Orban amewaambia waandishi wa habari anatumai vyama vinavyopinga uhamiaji vitashinda kwenye uchaguzi wa Ulaya mwezi Mei. Amekaribisha pendekezo la makamu waziri mkuu wa Itali Matteo Salvini kuunda ushirika na chama tawala cha Poland kupinga uhamiaji. Kampuni ya kutengeneza magari ya Ford imetangaza mpango wa mabadiliko makubwa ya shughuli zake barani Ulaya baada ya miaka kadhaa ya kampuni kuzorota. Ford inatarajiwa kupunguza maelfu ya wafanyakazi, inajadiliana na vyama vya wafanyakazi kuhusu njia za kupunguza gharama pamoja na kuunda magari yanayopendwa na wateja kama yale yanayoweza kutumia umeme, na kampuni na hiyo kujitoa katika soko lisilokuwa na faida. Naam, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amefafanua mojawapo ya ziara ngumu zaidi katika wadhifa wake. Anazunguka katika mataifa ya Mashariki ya Kati akijaribu kuelezea mikakati na mipango ya Marekani katika eneo hilo na kuwahakikishia washirika wao juu ya nia ya nchi yake kuendeleza uhusiano mwema. Jukumu hili limehujumiwa na rais wake Donald Trump alipotangaza ghafla kuondolewa kwa majeshi ya Marekani nchini Syria, hatua inayotishia usalama wa nchi jirani kama vile Iraq. Aisha Yahya anatuarifu zaidi.
Kikosi cha Marekani kinajiandaa na kujihami. Huu mpaka wa Syria na Iraq kuna zaidi ya wanajeshi 200 wa Marekani na Ufaransa hapa. Kambi hii imeundwa mwezi mmoja tu uliopita na tumeruhusiwa kuona operesheni zake. Licha ya mazungumzo mengi ya kushindwa kwa wapiganaji wa ISIS hapa, kikosi hiki kinaonekana kushughulika sana usiku na mchana, na wanapambana na hao hao wapiganaji. Na tishio lililoko hapa ni wazi kabisa. Vita hivi dhidi ya ISIS vina maana kuwa kuna zaidi ya wanajeshi 5,000 wa Marekani sasa sehemu mbalimbali za Iraq.
Ukweli ni kuwa ISIS wana ujanja mwingi na wanaweza kwa urahisi kuingia katika jamii na kupotea. Siku moja wanaweza tu kuendesha gari la kawaida nyeupe na wanakaribia kilomita chache tu katika mpaka wa Iraq na kushambulia.
Tulizuru kambi hii siku chache tu kabla ya Rais Trump kutangaza kuondolewa kwa majeshi ya Marekani nchini Syria. Lakini tangu wakati huo amebadilisha kauli na kusema majeshi yake hapa Iraq yataendelea kubaki. Tumearifiwa kuwa kambi hii moja ya majeshi ya Marekani itachukua jukumu muhimu zaidi katika vita dhidi ya IS. Na huku kukisalia masuala mengi juu ya jukumu la majeshi ya Marekani katika Mashariki ya Kati, washirika wake wameeleza hofu zao juu ya kuondolewa kwao kutoka Syria. Washirika hawa wa Marekani wana wasiwasi kuwa kuondoka kwa Marekani kutasababisha pengo kubwa la usimamizi na hivyo kuruhusu wa Iran kuingia.
Tangazo la kuondoka kwa Marekani Syria limewapa ujasiri wapiganaji wa ISIS. Wapiganaji hao bado wanashikilia maeneo mengi mashariki mwa mto Frati, na uwepo wao hapa kwa hakika ni tisho kubwa katika eneo hili.
Makundi mengine kama haya ya wapiganaji wa Kishia yamesaidia sana kupigana na ISIS, lakini kwa vile wapo kwa muda mrefu, wamekuwa wakipinga Marekani kuwepo katika eneo hili. Na sasa habari za kutofautiana kutoka Washington zimeendelea kusababisha mtafaruku kwa wanajeshi walioko huku, na hadi uamuzi thabiti utolewe, wataendelea kusubiri kurudi nyumbani au kuendelea na mapambano. Aisha Yahya, BBC.
Matangazo yetu ya radio kumbuka unaweza kuyapata kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Jumuiya ya kimataifa imetoa wito itafutwe suluhu ya salama katika matokeo ya uchaguzi wa urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Afrika umetoa wito yafanywe majadiliano ya kisiasa baada ya kiongozi mmoja wa upinzani Martin Fayulu kusema kuwa ushindi wa Felix Tshisekedi ni udanganyifu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anazuru Mashariki ya Kati ili kuwapoza washirika wa Marekani kuhusu mchango wa taifa hilo katika kanda hiyo na hasa nchi ya Syria. Naam, katika miezi ya hivi karibuni idadi ya wakimbizi wanaotafuta kuingia Ulaya kupitia Libya imepungua, na hiyo ni kutokana na mradi wa serikali za Ulaya zinazofadhili makundi yaliyohusishwa na serikali ya wapiganaji ili wawazuie wakimbizi wakiwa njiani. Hali katika kambi za wakimbizi hao ni hatari katika kama suluhisho la UNHCR kuamua kuwahamisha katika kambi za muda nchi jirani ya Niger, ambapo wanachunguzwa kabla ya kupewa uhamisho kwenda nchi za magharibi. Othman Mtulia ana taarifa hii.
Picha za kutamausha katika vituo vya kuwazuia wakimbizi kama hiki na vingine vingi vimetapakaa nchini Libya. Kwa kiasi kikubwa vinafadhiliwa na mataifa ya Ulaya katika juhudi za kupunguza wakimbizi wanaotafuta kuingia kwa maboti barani humo. Na ni hali mbaya zaidi kwa wanaokamatwa na walanguzi wa watu na kuuziwa magenge hatari ya wahalifu, ambapo wengi wao wanapigwa, kubakwa na hata kuuawa. Takriban mwaka mmoja uliopita, shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR lilizindua kampeni ya dharura ya kuwaokoa wakimbizi wanaoteseka nchini Libya, na wengi wao waliokolewa kutoka katika maboti hatari baharini au kutoka kwa watekaji nyara wameletwa katika boma hili katika nchi jirani ya Niger. Hapa wanasubiri hatima yao iwapo watahamishiwa nchi za Ulaya na Marekani, nchi zile zile zilizowazuia kupita kimagendo kutoka Libya. Abdul ni Msomali aliyefika hapa kutoka Libya wiki 3 zilizopita.
I didn't see the sun, yeah. I didn't see it. 6 months because we was underground.
Sikuwahi kuona jua kwa miezi 6 kwa sababu muda wote tulikuwa tumefungiwa chini ya ardhi.
It was so difficult to breathe. You know, you was sleeping just like a prison.
Ni kama uko jela, ukitaka kuzungumza unaweza kuuawa.
If you want to talk, they will kill you.
Baada ya kufungiwa kwa minyororo na watekaji nyara, akiwa pamoja na watu wengine wengi, Abdul na wenzake 9 waliwazidi nguvu walinzi wao. Muda mfupi baadaye waliokolewa na polisi na kupelekwa katika kambi ya muda ya wakimbizi. Hapa mtu aliyeshuhudia alichukua filamu alipookolewa. Hii ni tiba ya kupumbaza akili mtindo wa Niger. Watoto hawa wasioambatana na wazazi wao wamo katika chumba kidogo nje kidogo ya mji mkuu Niamey. Waliokolewa kutoka mazingira magumu sana.
Nilipokuja mwanzo nchini Niger nilikuwa na mawazo mabaya sana, kama namna mmoja wa rafiki zangu alipofariki tulipokuwa tukivuka jangwa la Sahara. Lakini najishughulisha zaidi sasa na mziki na soka zimenisaidia kusahau mambo hayo.
UNHCR inakisia kuwa zaidi ya wakimbizi 50,000, wengi wao watoto kama hawa, bado wamenaswa katika hali mbaya nchini Libya. Idadi ya wakimbizi wanaotafuta kuingia Ulaya kupitia Libya imepungua maradufu katika miaka ya hivi karibuni, lakini maelfu bado wanafuata safari hii licha ya hatari inayowakabili. Athman Mtulia, BBC.
Naam, katika pwani ya Kenya, eneo la Kilifi, kuna watoto wengi ambao wamezaliwa wakiwa na hali inayofahamika kama microcephaly ambayo huzuia ubongo kustawi kwa njia nzuri na matokeo yake ni kuwa mtoto kuwa na kichwa kidogo. Hata hivyo, kuna juhudi za kuwasaidia watoto hao ili kupata nafasi kuishi maisha bora. Wenyeji hapo wanaamini kwamba watoto hao husababisha majanga na hutumiwa kwa shughuli nyingine kama za matambiko. Sef Abdalla Zungu anaarifu zaidi kutoka kituo cha serikali ambacho kimekuwa kikiwaokoa watoto hao huko Kilifi.
Huyu ni Lea na ana miaka 14. Alizaliwa na ugonjwa wa microcephaly, hali ambayo imeathiri ukuaji wa ubongo wake ikilinganishwa na watoto wengine wa umri wake. Hawezi kutekeleza majukumu ya kila siku na mara kwa mara huhitaji usaidizi. Wakati alipozaliwa, wazazi wake waliambiwa kwamba watalazimika kumtupa, la sivyo wahame katika kijiji walichokuwa wakiishi. Lakini kulingana na wazazi hao, ni mtoto wao wa miujiza.
Sasa tufanyeje? Kamwambia bibi yangu, roho zetu na zikomae, maana tumekuwa wazazi sasa, na huyu hataweza kwenda mweka mbi wa baridi, huyu mpaka tumulee. Hata kama ni kuhama huku wakunyeshi mvua kwa sababu ni nyumbani, itabidi tuhame kakae mahali kwengine, tauni yoyote, tukakae tuna huyu mtoto tumlee.
Kwa Lea na wazazi wake, shule maalum ya Sajanadi iliyopo Mtwapa, kaunti ya Kilifi ni baraka kubwa kwao. Hapa Lea ana uwezo wa kuishi na watoto wenzake wanaoishi na microcephaly. Katika shule hii, watoto ambao walitelekezwa na kutupwa na jamii kwa sababu za kishirikina wanaweza kucheza na kujihisi kuwa watoto.
Sasa hawa watoto wanaletwa hapa kwa sababu kule wanauawa, maana wanaambiwa kwamba wanaleta nuksi huko, mvua hainyeshi.
Kando na masuala ya afya, mradi huu wa serikali umeweza kuwapa tija na tabasamu watoto hawa. Wana mshikamano maalum na wanaonyesha kwamba wako tayari kuishi mbali na jamii ambayo imewalaani kutokana na dhana zao. Wengi ya watoto hawa huletwa katika shule hii na wazazi wanaohofia maisha yao na wengine huokolewa na serikali. Katika jamii inayoamini sana mila na ushirikina, watoto hawa hawana fursa ya kuishi nje ya kuta za taasisi hii. Microcephaly imehusishwa na virusi vya Zika ambapo mwaka 2016 vilitangazwa kuwa janga la kiafya la kimataifa lililohitaji dharura na kutajwa kuwa tishio kubwa duniani sawa na ugonjwa wa Ebola. Hata hivyo, wataalamu wa kiafya bado hawajataja sababu muhimu inayosababisha microcephaly na ni kwa nini ugonjwa huu unapatikana nchini Kenya na hususan katika eneo la Kilifi.
Utafiti ulionyesha kwamba wengi wao walipata tetanus walipozaliwa kwa vile mama wao hawakuwa wamefanya nini, hawakupata chanjo, na pia baada ya kuzaliwa ile kukatwa kitovu ama watoto wale walikuwa exposed to tetanus within the first 4 to 6 weeks ile baada ya kuzaliwa. Kwa hivyo hii ndo imethibitishwa kusababisha kiwango kubwa zaidi ya microcephaly kule Kilifi.
Wakati juhudi zaidi zinafanywa kuielimisha jamii kuwa haya ni matatizo ya kimaumbile na sio laana, utafiti zaidi unafanywa kuhusu ugonjwa huu wa microcephaly. Naye kwa upande wake Lea yuko nyumbani akifurahia kujiunga na familia yake baada ya shule kufungwa. Sefu Abdalla, BBC, kaunti ya Kilifi, nchini Kenya.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nitarejea baada ya muda si mrefu na tutakuwa na habari za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo na Zawadi Machibya. Karibu sana Zawadi.
Asante Salim.
Na tuanze na tennis. Ratiba ya michuano ya Australia Open inayoanza Jumatatu wiki ijayo imetolewa. Katika mechi ya ufunguzi, bingwa mtetezi wa tenis kwa upande wa wanaume Roger Federer atakabiliana na Uzbek Denis Istomin, huku Rafael Nadal akikutana na Australia James Duckworth. Mcheza tenis namba 1 duniani Novak Djokovic atakuana na atakayefuzu raundi ya kwanza, huenda akawa Mfaransa Jo Wilfried Tsonga katika raundi ya pili. Wote Federer na Djokovic wanalenga kushika kombe hili. Kwa wanawake, Caroline Wozniacki, mshindi wa mara ya kwanza wa Grand Slam Melbourne mwaka jana, anatetea ushindi wake dhidi ya Alison Van Vanchi. Serena Williams anakuana na Mjerumani Tatjana Maria akishiriki mara ya kwanza tangu apoteze fainali za US Open katika mazingira ya kutatanisha. Washindi watapewa dola milioni 4 za Kiaustralia kila mmoja. Maafisa usalama nchini Hispania wamewakamata wachezaji wa tenis ya kulipwa katika uchunguzi unaohusiana na kupanga matokeo. Shirika la polisi wa Ulaya Europol limesema wachezaji hao ni miongoni mwa watu zaidi ya 80 waliokamatwa na kikosi cha Civil Guard cha Uhispania hii leo. Wanatuhumiwa kuwahonga wachezaji na kuwahakikishia matokeo. Takriban michuano na mechi 97 zilipangiwa matokeo. Kamata kamata hiyo inamhusisha mchezaji mmoja aliyecheza michuano ya US Open mwaka jana kupanga matokeo kuliko ratibiwa na kundi la kihalifu la Kiarmenia. Mchezaji kiungo wa Arsenal Aaron Ramsey yu njiani kuingia mkataba na mabingwa wa soka wa Italia Juventus atakapomaliza muda wake na washika bunduki hao mwishoni mwa msimu. Mchezaji huyu wa kimataifa atakuwa anakamilisha miaka yake 10 akiwa na Arsenal baada ya mazungumzo kuhusu mkataba mpya kuvunjika mwezi Septemba. Ramsey atakuwa mchezaji wa pili wa Juventus kulipwa pesa nyingi baada ya Cristiano Ronaldo kwa kusaini mkataba wa miaka 5 wa kitita cha dola 179,000 kwa wiki, sawa na paundi milioni 7.2 kwa msimu. Meneja wake Emery anasema anafurahishwa na nidhamu ya Ramsey kwenye mazoezi na anatarajia kiungo huyo ataendelea hivyo mpaka mwisho wa msimu. Aliyewahi kuwa golkipa mashuhuri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Robert Kidiaba, maarufu kwa mtindo wake wa kushangilia kwa makalio, amechaguliwa kuwa mbunge katika uchaguzi uliomalizika tu nchini humo. Kidiaba ambaye wakati wake aliwashangaza washabiki wengi wa soka kwa mtindo wake wa kucheza katika mlango wa goli, sasa ni mbunge wa jimbo la Upper Katanga. Kidiaba ni kocha msaidizi wa TP Mazembe ambako enzi zake alichangia sifa ya timu hiyo. Wakati wa enzi zake alisaidia klabu hii tajiri ya TP Mazembe kushika ubingwa wa CAF mara tatu kati ya mwaka 2009 na 2015. Na shirikisho la soka duniani FIFA limemteua kamati ya kuendesha chama cha mpira wa miguu cha NBA cha Namibia NFA. FIFA ilizuru Namibia karibuni baada ya uchaguzi wa FA kutofanyika kama ilivyopangwa mwezi Disemba. Kamati imepewa jukumu la kusimamia uchaguzi wa viongozi wa juu wa chama hicho ufanyike kabla ya mwezi Mei. Pia itasimamia majukumu ya chama hicho ya kila siku. Naam, basi ni hayo tu katika michezo hii leo. Salim.
Asante sana Zawadi Machibya na habari hizo za michezo, shukran sana. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kupata habari za michezo, vile vile makala za kusisimua kabisa, hali kadhalika kuna video na bila kusahau matangazo yetu ya radio pia yanapatikana hapo katika bbc.com/Swahili. Naam. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia kutoka hapa London. Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema.
Na mimi Zawadi Machibya, usiku mwema wote. Asante sana.
Alamsik. Muda umeisha ati. Haraka.
Umekimbia.